KOMASAVAA ndani ya Billboard Chart. Yes, bana, Star wa Music Africa hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Kwa mara nyingine ameendeleza kuisimika bendera ya Tanzania. Yes, bendera ya Tanzania to the world. Hapa tunazungumzia zile chati kubwa duniani, chati za Marekani, Billboard USA, Afrobeats. Basi Diamond ameweza kuingia kwenye chati hizo na ngoma yake kuwa ngoma ya 39 ikiwa ni ingizo jipya kabisa. Design unaona kwamba ngoma ya KOMASAVAA imeondoka. Alafu kubwa zaidi ni kwamba sio KOMASAVAA remix. Ni KOMASAVAA original. Yaani Balala remix ndo linaanza, lakini ndo original imeshazama. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba hiyo KOMASAVAA remix pia inaweza ikaingia kwenye chart za Billboard na ikafanya vizuri. Lakini kubwa zaidi lililotuvuta ni kwamba Diamond Platnumz ndo msanii wa kwanza kwenye ardhi ya baba wa taifa, namzungumzia Julius Kambarage Nyerere, kijana kutokea Tanzania, anakuwa Mtanzania wa kwanza kuingia kwenye zile chart za Billboard. Unaona jinsi mziki wetu unavyozidi kuondoka, lakini pia ni historia kwake kwamba ni historia fulani ambazo zinawekwa, lakini ni ngumu kuvunja. Ukiwa msanii wa kwanza siku zote always wa kwanza ni wa kwanza. Sisi ma first born in the family tunajua nini maana ya kuwa wa kwanza. Basi Diamond msanii ambaye ameingia kwenye zile chart za Billboard akiwa msanii wa kwanza Tanzania, lakini kubwa zaidi katika zile chati za Billboard, zile ngoma 50 za Afrobeat ni ngoma pekee yake kutokea East Africa. Ninapozungumza East Africa naizungumzia Kenya, Tanzania, Uganda na baadhi ya nchi mbalimbali. Hebu angalia katika hizi nchi zote anatokea kijana mmoja tu, afa anatokea wapi? Anatokea Tanzania. Bwana, sasa usisahau kusubscribe E14 Media.